Naam. E bwana, kitu ambacho amekizungumza Peter Msechu kuhusiana na suala la Harmonize Konde Boy. E bwana, amezungumza pointi nyingi sana ambazo zinamhusu Harmonize katika mazungumzo ambayo ameyafanya hivi karibuni kufuatia kwa deni ambalo Harmonize anadaiwa. Kama unavyofahamu, hiyo ndo story ambayo ina trend sana sasa hivi huko mitandaoni, na kama ilivyokuwa kauli mbiu hapa Trend TV ni kwamba ikitrendi tunaruka nayo. So hii hapa bwana imetrendi issue ya Harmonize kudaiwa zaidi ya milioni 113 za Kitanzania kutokana na mkopo ambao alikopa katika benki moja hapa Tanzania. Alikopa mkopo wa milioni 300 mnamo mwaka 2019. Sasa katika makubaliano ya kurejesha fedha hizo, kuna baadhi ya makubaliano Harmonize alikuwa ameyavunja, hivyo basi ikapelekea benki hiyo kwenda kufungua kesi, kufungua mashtaka, na katika hayo mashtaka Harmonize hakuattend mahakamani, hivyo basi ni kwamba mahakama ikafanya maamuzi by default kwamba Harmonize atakiwa alipe fidia hizo. Sasa issue ya Harmonize kudaiwa milioni 113 imetrend baada ya kutangazwa huko mitandaoni, ikawa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana na watu wengi wakawa wanaizungumzia. Sasa tumeshazungumza kuhusiana na baadhi ya watu ambao wametoa maoni yao, hususan wasanii wenzia Harmonize walivyotoa maoni yao kuhusiana na hiyo issue, na huyu hapa pia ni Peter Msechu, mtu ambaye ana busara na amezungumza kuhusiana na swala hilo, ambapo ameelezea kwamba suala la Harmonize kudaiwa wala sio kitu kibaya na wala sio kitu cha ajabu, kwa sababu wasanii watu wengi sana wanadaiwa. Yani pale unapozidi kukua ndivyo unavyokuwa kiuchumi, yani unavyozidi kukua kiuchumi, swala la madeni wala sio la kuliogopa wala la kulikwepa, na wala sio swala la aibu kwamba eti msanii fulani anadaiwa, wala sio kitu kibaya. Kwa hiyo issue ya Harmonize kudaiwa sio jambo baya, hususan ukizingatia kwamba ingekuwa ni jambo baya kama tungesikia Harmonize anadaiwa labda 40,000 au anadaiwa kilo 2 za nyama dukani, hiyo ingekuwa ni mbaya. Lakini kutokana na ukubwa wa Harmonize kudaiwa kiasi hicho cha fedha ni sawa sawa, inaendana na brandi yake, na hiyo sio hela ambayo inaweza ikamshinda pia Harmonize kuilipa, kutokana na kwamba ni msanii ambaye ana potential kubwa sana, anaweza akafanya kitu chochote anytime, na hiyo hela akaipata haraka mno na akairudisha, wala hakuna ubaya. So hiyo ni kwa mujibu wa Peter Msechu, amezungumza hayo katika mahojiano ambayo ameyafanya hivi karibuni. Lakini pia vile vile amesema kwamba msanii mkubwa lazima uwe na deni kubwa. Umeona? Msanii mkubwa ukiwa na deni dogo ndo inakuwa fedhea, lakini issue ya madeni by the way ni kitu common, na ndo maana amejazia kwa kusema kwamba msanii mkubwa lazima uwe na deni kubwa. Lakini pia vile vile hapa kuna page zimeripoti. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba msanii Peter Msechu amefunguka kuhusiana na sakata la Harmonize na kusema kwamba hakuna asiyedaiwa kwenye dunia hii, na anatumaini kwamba msanii huyo atamaliza jambo hilo mapema, kwani alikuwa ana nia nzuri juu ya kuchukua fedha hizo benki. Pia amesema msanii mkubwa lazima uwe na deni kubwa. Ingekuwa kitu cha ajabu sana na aibu ikawa kama angekuwa anadaiwa vitu vidogo vidogo. Umeona bwana? So hiyo ime make sense kabisa kwa upande wake yeye Peter Msechu. Umeona? Kwa hiyo Peter Msechu bwana ametoa maoni yake kuhusiana na hiyo issue na ameona kwamba ni kitu cha kawaida kabisa. Na kuna watu wengi tu wamekuja kuweka maoni yao pia kuhusiana na kitu ambacho Peter Msechu amekizungumza kufuatia kwa hilo sakata la Harmonize kwamba anadaiwa milioni 113 huko benki. Hapa kuna wadau wamesema kwamba bwana, kawaida ni kitu cha kawaida, akili ndo inakuwa resi. Kwa sababu bwana, hii ndio elimu bwana. Baba Levo inatakiwa aje asikilize elimu kutoka kwa rafiki yake. Of course huyu ni rafiki Peter Msechu, tunajua kabisa kwamba ni rafiki wa muda mrefu, yani ni swaiba wa Baba Levo. Na kama unakumbuka hawa jamaa walikuwa wanafanya kazi pamoja muda sana wakati wanajitafuta na nini, kwa hiyo walikuwa wanafanya kazi pamoja mpaka leo hii kila mtu naona ameshajipata. Kwa hiyo Peter Msechu ametoa hiyo, amezungumza hayo. Kwa hiyo watu wamemwambia kwamba Baba Levo inatakiwa aje hapa ajifunze jambo kutoka kwa Peter Msechu, kwa sababu Baba Levo yeye issue ya Harmonize kudaiwa, yeye ameona kwamba ni kitu cha ajabu, amemsema sana huko mitandaoni. Aha. Kwa mtu hapa anaitwa Bibi Goto One amesema kwamba bwana, wanakopa wakina Mo GSM sembuse Harmonize, hakuna mfanyabiashara asiyekopa katika hii dunia. Cha msingi Harmonize ajikusanye alipe tu. Umeona bwana? Haya, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, tunasikiaga tu wanabii.
Sasa sijui inakuwaje haya madeni wanashindwa kuyamaliza. Kwa sababu kwamba kwani nani hana mkopo? Ulizeni hata huko upande wa pili pia wana madeni jamani. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba mbona kudaiwa ni jambo la kawaida sana. Mtu mwenye akili timamu na mpenda maendeleo, kukopa ni jambo la kawaida sana. Benki ina wajibu wa kulinda faragha za wateja wao. Sijui kwa nini wameamua kuiweka hii wazi, sijapenda. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimehappen huko mitandaoni, lakini pia vile vile Peter Msechu hakuishia hapo. Peter Msechu bwana aliita waandishi wa habari kwa ajili ya kuonyesha pia kwamba amenunua gari ya ndoto zake Range. Amechukua Range bwana. Kwa hiyo Peter ameposti hiyo katika ukurasa wake wa Instagram akiwa yuko nyumbani kwake na waandishi wa habari na mkewe na ndugu jamaa na marafiki. Alafu akaposti hiyo video akaandika kwamba tumefika salama nyumbani kwa bosi wangu Peter Msechu. Ni Discovery 4 Noble Gear ya mwaka 2015, best from southern part of Africa, bonge moja la gari, pale white. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Peter bwana amenunua gari namba E na hii ni Range mpya kabisa Discovery 4 ndonga ile kubwa au vipi bwana. Na hii ndo alisema kabisa kwamba hii ndo ilikuwa ndoto ya, yani ndo gari ya ndoto zake, na kweli ametimiza hilo. Kwa hiyo pia imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimemfanya Peter Msechu ajivunie. Lakini pia amehojiwa kuhusiana na suala la wakina Baba Levo. Baba Levo bwana ni rafiki wa karibu sana wa Peter Msechu, tunafahamu. Na Baba Levo bwana tunajua kabisa hivi karibuni amewa notify watu kwamba anajenga gorofa. Umeona eh? Baada ya Mwijaku kujenga gorofa, unakumbuka kuna watu wa mwanzoni mwanzoni kabisa kujenga wakawa wanaonyesha nyumba zao. Kwa mfano Peter alifanyaga hivyo, Peter Msechu mwenyewe. Then tukamwona Mwijaku naye pia akaonyesha gorofa lake, tukamwona Wolper naye pia akaonyesha gorofa lake, tukawaona kila wasanii wengi sana, watu wengi sana maarufu wakawa na hiyo tendency ya wakijenga tu wanaonyesha nyumba zao. Sasa kwa upande wa Baba Levo yeye ndo kidogo amefanya utofauti kwa sababu yeye Baba Levo ameonyesha nyumba ikiwa bado ndo kwanza inaanza. Umeona eh? Yani ndo kwanza nyumba inaanza, Baba Levo tayari ameshatuonyesha. Sasa kitu ambacho amekizungumza Peter Msechu kuhusiana na hiyo issue, amesema kwamba sio kitu sahihi jambo ambalo Baba Levo amelifanya, na inavyoelekea ni kwamba atakwama njiani kwa mujibu wa Peter Msechu, kutokana na kwamba moja, ukionyesha kitu ambapo bado hakijakamilika kuna husda za binadamu. Ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba kuna ile sio sehemu ngumu kwenye ujenzi. Yaani kwenye ujenzi watu ambao wanajenga au wameshajenga wanafahamu kwamba pale sio pagumu. Kuchimba shimo sio ngumu. Yaani kujenga msingi, kuchimba msingi na nini alafu unaonyesha kwamba unajenga sio kitu kigumu. Ugumu upo kwenye finishing, yani kwenye swala la kumalizia nyumba. Hapo ndipo pagumu, kuanzia kwenye plaster pale na mambo mengine, huko ndo nanga huwaga inapaa, madirisha, milango. Bwana, huko ndipo nanga inapaa. Mambo ya kuweka tiles, ceiling board na nini, bwana, huko ndipo balaa lilipo. Kwa hiyo kwa mujibu wa Peter Msechu amesema kwamba Baba Levo ameonyesha watu shimo, angesubiri kwanza afike mbali ndo angekuja kuonyesha kama wengine walivyofanya, lakini vile pale amedevela, kuna uwezekano kwamba asimalize kwa sababu pagumu ni kwenye finishing na sio kunyanyua tu boma. Umeona bwana, so it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.